Ambapo wakazi wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro wametakiwa kufuata taratibu za kutunza mazingira na kuacha kulima na kuingilia maeneo ya hifadhi za vyanzo vya maji. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Malinyi Hamisi Katimba amesema hayo wakati wa zoezi la upandaji wa miti la kampeni ya 27 ya kijani, na kwamba wananchi wanapaswa kufuata sheria na taratibu za kuhifadhi mazingira, na wale wote watakaokiuka taratibu hizo basi waondolewe kwenye maeneo hayo.
Tumeona kwamba watu wanalima karibu kabisa na vyanzo vya maji. Sheria inasema ni mita 60 kutoka chanzo cha maji, lakini watu wameenda mpaka mita 5-10 kutoka hapo. Sasa jitihada ambazo tunazofanya hizi haziwezi kufanikiwa kama wananchi hawawezi kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu zile ambazo zimewekwa. Kwa hiyo ni kuombe na kuagiza tena wataalamu wangu wa management tuhakikishe tunakwenda pale, tunafanya kila tunaloweza kwamba wananchi waishie pale ambapo wanatakiwa waishi. Sehemu ambayo tumeweka tutaleta kwa ajili ya hifadhi, wasivuke kwenda upande wa pili kwenda kulima mazao mengine au shughuli zingine za kibinadamu. Vitu ambavyo vinavyoruhusiwa pale ni mianzi na vitu na mazao ya namna hiyo au miti ya namna hiyo, lakini yale ambayo tumeyaona tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinyo.
Halmashauri ya Wilaya ya Malinyi leo inashiriki na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC katika kilele cha kampeni ya mti wa mama 27 ya kijani, ikiwa ni kumuunga mkono mwanamazingira namba moja nchini Mheshimiwa Dr. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika jitihada za kuhifadhi mazingira. Zoezi hili la upandaji wa miti linakwenda sambamba na urejeshwaji wa stendi ya mabasi pamoja na uanzishwaji wa gulio katika kijiji cha Misegese kata ya Malinyi.
Halmashauri ya wilaya Malinyi imeshiriki kupanda miti ili kushiriki pamoja na shirika la utangazaji Tanzania TBC kwenye upandaji wa miti katika siku ya 27 ya kila mwezi, yani 27 ya kijani, na kwamba wilaya hiyo itaendelea na zoezi la upandaji miti kwenye maeneo mbalimbali wilayani humo ili kulinda mazingira, ambapo hadi sasa wamekwisha panda miti 172,638 ambayo ni miti ya matunda.